Basi bwana, tulichati sana mimi pamoja na Zedi siku ile. Nilikuwa na chati na yule kaka mpaka na enjoy mpaka nasahau muda unaenda. Tulichati muda mrefu sana na story zote zinazohusiana sui na masharti na nini zikawa zimeishia pale pale. Hapo kila mmoja anapenda tu kumpigisha mwenzake story. Niseme kwamba kwenye moyo wangu nilikuwa na furahi mno nilivyokuwa na chati na yeye kuliko hata nilivyokuwa na chati na Duli. Kwanza Duli mwenyewe ndo kama hivyo, sio mtu wa kuchati wala nini. Basi msikilizaji, tukapiga story pale mpaka tukajikuta sasa tunapitiwa na usingizi. Nakuta napitiwa na usingizi sekunde kadhaa hivi, dakika kadhaa sijachat. Katuma message sijajibu. Nikistuka pale naijibu. Ananiambia ulikuwa umelala nini? Naambia mwenzako nimepitiwa na usingizi. Ananiambia jamani baby, kumbe nakutesa mpenzi wangu. Nikamwambia jamani, hayo ya mpenzi amekujaje? Yule kaka watu akaniambia basi bana, samahani kama nimekuudhi. Wewe basi ni mdogo wangu. Nikamwambia una uhakika gani kwamba ni mkubwa kwangu? Akaniambia kwa ninavyoona tu, hata kama tumelingana lakini nitakuwa mimi ni mkubwa kwako japo kidogo. Nikanyamaza nikawa sijajibu message. Nimepitiwa na usingizi mwenzenu. Kustuka naiona ile message. Nikamtumia naye hakujibu. Baada kama dakika ngapi hivi, bwana, tukawa tunachati hapo hivyo kwa kuviziana viziana hivyo usingizi. Mpaka tukaja tukashikwa na usingizi moja kwa moja. Asubuhi tu nilivyoamka sasa nikakutana na message. Imetumwa saa 9:03. Ile message inasema, jamani, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu hata katika usiku huu wa manane akutumie malaika zake waweze kuwa walinzi wako katika muda huu. Nakupenda sana Kiana. Nyie. Wajua ukiwa na mwanaume wa hivyo unajikuta unanenepa tu. Sasa huyu sio mtu wangu. Lakini ile message nilisoma hivi nikasema jamani, message kama ilipaswa itoke kwa Duli. Lakini Duli sio yeye alotuma. Sasa nikajishauri pale, hivi ni kitu gani ambacho kinanifanya nisimpende zaidi? Lakini nikakumbuka kinachonisumbua hapa ni kwa sababu namuiga shoga yangu. Shoga yangu anavyo, yeye anapenda sana kumsumbua sumbua kwanza mwanaume. Na ni kweli ninaamini sana kwamba mwanaume ukimkubalia haraka kuna namna anakudharau. Ni vyema kumringia ringia ili kuonyesha upendo. Mwanaume unavyomringia, mimi naamini kwamba upendo wake unazidi kwako. Jinsi anavyokulalamikia ndio upendo unazidi kukolea ndani. Sasa nikaisoma ile message kama mara 7 hivi, naisoma tu nairudia. Nikasema ina maana huyo aliamka saa 9 za usiku kuniombea zaidi jamani. Nikaijibu ile message kwanza, nikamwambia asante sana. Kumbe na yeye muda huo asubuhi alikuwa tayari ameshaamka. Akatuma message kuonyesha mtu ambaye ametabasamu. Emoji ile. Nikaiangalia pale. Akaniambia kumbe umeamka. Nikamwambia ndiyo nimeamka. Akasema naamini Mungu amekulinda vizuri usiku mzima na umeamka salama. Nikamwambia ndiyo, natumai na wewe pia umeamka salama. Akaniambia ndiyo, nimeamka salama na nimeamka kwa kukuombea na naendelea kukuwaza mpaka sasa hivi hapa nilipo na message yako. Nikamwambia nashukuru sana. Basi tukaendeleza harakati, tukakaa kama wiki hivi. Every time nilikuwa namuona tu yule kaka anatoka pale, anakaa pale nje, ananiangalia. Siku moja nikamwambia bwana, kwa sababu tulikuwa tunaongea lakini kwa siri, yani hakuna mtu pale, Sio baba sio mama, hamna aliyekuwa anajua kwamba tuna ule ukaribu mimi pamoja na Zedi. Hata yule baba mwingine ambaye waliokuwa wanakaa naye, yani wanakaa wanaingia mlango mmoja, kila mmoja anakaa chumba chake, hawafahamiani, wamefahamiana hapo hapo. Sema walikuwa wanaingia mlango mmoja. Hata yeye basi Zedi alikuwa hataki hata yule baba aweze kugundua kwamba mimi niko karibu na yeye. Kwenye hayo hayo mahusiano ya urafiki pekee. Kwa hiyo tulikuwa hata tukijaribu kuongea ongea, tukipiga story, akija mtu pale basi anaondoka. Sasa siku hiyo nakumbuka nilimuona yule kaka bwana akiwa amekaa pale nje ametulia. Nikamwambia, afu pacha yangu anakuja. Akaniambia, anakuja sasa hivi? Lini? Akawa ananiuliza vimaswali ambavyo yani sijui kama vilikuwa vimepangiliwa. Nikamwambia ndio anakuja kutoka shuleni sasa hivi. Akaniambia, okay. Nikamwambia na yule mdogo wangu pia anakuja. Nikamwambia mbona amesoma kidogo? Si mdogo wako alikuwepo juzi kati tu hapa. Mdogo wangu mimi yule alikuwa yuko form 1. Nikamwambia hapana, sio kwamba ni muda mfupi. Si aliondoka toka mwezi wa ngapi ule, sasa ndo likizo fupi. Basi tukapiga piga story pale, akaniambia bora aje. Muwe wawili niwe nawaona tu hapa. Nikamwambia, oh, unamtaka pacha yangu? Akaniambia hapana, siwezi kumtaka pacha yako. Mimi nakupenda wewe, siwezi kumtaka hata pacha yako. Nikamwambia, kwa hiyo pacha yangu humpendi? Akaniambia sio kwamba simpendi, lakini ya nampenda kama ndugu yako. Basi siku hiyo tukapiga story kidogo pale, yule kaka akaondoka. Lakini as time gone, kabla hata pacha yangu hajaja, yeye alikuwa anapenda tu kuwepo pale, akiwa ndani anatoka. Baadaye baada ya siku kama mbili hivi, pacha yangu akaja na mdogo wangu yule akaja. Tuka sasa tukiwa pale nje labda kupika kufanya nini, tunakuwa tuko na pacha yangu pale. So unajua tena mapacha tunavyoishi. Nikamwona yule kaka bado vile vitabia anakuwepo, lakini pale mara muda mwingine anatoa utani tu. Unasikia anaweza akasimama pale upande wa mlango wake akaanza, dada shikamoo. Lo, pacha yangu aisee. Pacha yangu alicheka siku hiyo. Kuangalia, kaka huyu alitusalimiaje huyu? Akacheka pale akasema, jamani, hivi unatupa sisi au tukupe wewe? Nikataka kusema ni pacha yangu angejua. Angejua mwenzako huyu anachokitaka huyu. Sababu nilikuwa bado sijamwambia pacha yangu kuhusiana na jinsi ambavyo yule kaka anavyonifeel. Kwa sijamwambia. Basi yule kaka akacheka, akatupia tena utani utani, akasema, bana, samahani nini bwana? Oh, nyinyi wa dada ya kike. Habari za wakati huu. Kama tulikuwa tumeongea pamoja hivi, tukamwambia kama tulikuwa tumeagana, tukamwambia salama mkaka wa kiume. Sasa tulivyoongea wote kwa pamoja tukajikuta tunacheka wote tena. Tulivyosema tu salama mkaka wa kiume, sasa hii tukacheka pale kwa sababu yani tulikuwa tujaagana tusitumuite naye mkaka wa kiume kama alivyotuita wadada wa kike, lakini tukajikuta tunasema kwa pamoja. Basi tulicheka sana pale. Akamaliza akaingia zake ndani. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Yes, Jumamosi. Ilikuwa mida ya mchana hivi. Mida ya mchana kama saa 8 8 hivi. Yule kaka alikuwa ametoka zake kwenye mizunguko yake, akaja akakaa pale kwenye kivaranda cha nje pale. Kwenye mlango kwa nje kuna mlango wao kuna kivaranda, upande wetu sisi hamna kivaranda. Basi akakaa zake pale. Akawa anaangalia, na mimi nilikuwa pale nje. Tulikuwa muda huo tuko mimi pamoja na pacha yangu. Akaingia ndani. Akatoka tena pale akakaa pale pale, yuko na simu yake pale. Sasa tulivyokaa pale kidogo sisi hatukukaa hata dakika nyingi, mimi pamoja na pacha yangu tukaingia ndani. Kidogo mimi nilikuwa nataka niende dukani, kwa hiyo nikatoka zangu pale. Nimevalia suruali yangu, nimevalia na blouse yangu fulani hivi, ilikuwa na viurembo hapa kifuani hapa.
Shati yangu ile nilikuwa napenda kushinda nayo, lakini ilikuwa navizia muda ambao mara nyingi baba hayupo, ndio maana nilikuwa nakaa nayo, kwa sababu ilikuwa kuna namna fulani naacha kwenye kifua hapa, ilikuwa inakiacha wazi kidogo, na tumaziwa twangu tunaanza tu kuonekana fulani hivi, sehemu fulani hivi ya maziwa yangu ilikuwa inaonekana nikiwa nimevaa kile kiblouse. Sasa maziwa yangu mimi bado hapo yamesimama, yamekaa dede. Nikamwona yule kaka pale, nikasema Mungu wangu. Lakini ngoja. Mimi nikatoka zangu pale, nikamwacha pacha yangu ndani. Nikamwacha Kurwa ndani, mimi nikatoka pale. Sasa kulikuwa hamna sehemu ya kupita nyingine ili kuelekea dukani tofauti na pale mahali ambapo alipokuwa. Kwa nikapita pale, nilivyofika pale akaondoa miguu yake nikapita. Nilipita pale akaniambia, "Oh jamani, mdogo wangu samahani, unaelekea wapi?" Nikamwambia mimi naenda dukani. Akaniambia samahani, naomba nikutume. Nikamwambia mimi naenda duka la hapa tu. Ndio, ngoja nikutume. Basi yule kaka akasimama. Nilikuwa nishatembea tu kama kidogo hivi nishafika kwenye mwisho wa ile nyumba. Sasa kutoka mlango wao ukisogea mbele hatua ngapi hivi ndo mwisho wa ukuta ule, ili nishuke na ukuta wa pili sasa, ili niweze kwenda kuifuata geti mahali ilipo. Akawa amesimama ananifuata pale, huku akiwa anaangalia kwenye suruali yake ile, kwenye kimfuko kidogo kile. Kimfuko kidogo cha suruali. Baada ya mfuko mkubwa hiki kinachokaa hapa. Akawa anachanganua changanua pale kama kuna kitu anataka atoe. Ikabidi nisimame, nikageuka kumwangalia, namwambia mimi naenda bana tu hapa. Akaniambia, naomba nikuagize bwana. Akaja mpaka pale. Akaanza kuchanganua changanua, baadaye akatoa nini? Akatoa noti ya shilingi 1000. Akaniambia bana, shika hii hapa hii. Naomba nikuagize. Basi mimi nikasimama pale nikawa nasubiri sasa niagize. Nyie. Jamani. Mapenzi yana ujinga mwingi sana. Love. Nikasimama pale nasubiri sasa nipe maelekezo. Kitu gani hicho? Labda nikasema muda ule labda anataka nimletee juice labda. Au yani niliwaza vitu kama hivyo. Nikaona sababu amekaa zake ametulia pale, labda alitembea tembea, labda jua, anataka labda nimletee juice. Akaniambia, nataka nikuagize, sema sasa nimesahau, hata nataka nikwambie nini ujue kena. Nikamwambia wewe umesahau nini bwana? Hebu acha mambo yako bwana, niagize basi, nataka niende, kuna kitu nataka nichukue. Sasa sikia nikwambie. Mimi bwana, kusema kweli nimesahau kuna kitu nilikuwa nataka. Sasa wewe nenda afu angalie kitu ambacho utakachokipenda kununulia, ununulie uje nacho. Nyie. Nikamwambia bwana, hebu unajua acha utani, nitakununulia chumvi. Akacheka pale akaniambia chumvi tena? Nikamwambia ndio, wewe si ndicho kitu ambacho si umeniambia niangalie chochote kile ninachokipenda. Nitakuletea chumvi, chumvi 3 buku. Nakuletea kilo 1.5 ya chumvi, wewe endelea. Akaniambia, bana mimi sijui, lakini kumbuka kwamba mimi sipiki ndani. Sasa ukiniletea chumvi sijui ni nini, lakini naomba ukaniletee chumvi, ukaniletee chochote kile unachoona ni kizuri, basi naomba uniletee. Sawa. Ngoja niende, mimi nakuletea chochote. Mimi nikatoka pale, nikaanza kutembea sasa na ule ukuta pale. Akawa amesimama pale ananiangalia. Nilipofika sehemu ya kukatisha ili asinione, nyuma ya nyumba mahali ambapo ndipo geti lilipokuwa, basi yule kaka nikapiga jicho kidogo hivi nikamwona anarudi. Kumbe muda wote ule maskini ya Mungu alikuwa ananitazama tu ninavyotembea. I say. Basi akarudi kukaa ile sehemu ambapo alipokuwa amekaa, yuko na simu yake pale. Mimi nikaenda zangu dukani nikachukua kitu ambacho kilichokuwa kimenipeleka. Nikawaza, zaidi sijui nimchukulie nini jamani? Nimchukulie nini zaidi? Nikawaza nikasema mimi napenda pipi. Pipi kali zile. Tropical mint. Nikasema sasa hapa ngoja nimpelekee. Akikataa nachukua mwenyewe. Nakula mwenyewe. Kwani atanidai? Nikachukua zangu pale pipi za shilingi 500. Jamani, matropical hayo. Kiganja kizima kimejaa matropical mint, pipi kali, pipi kifua zile inaitwa. Nilizozichukua zile nikasema Mungu wangu, nishazipewa pale, nikarudishiwa shilingi 500.
Anza sasa kurudi nikasema, huyu kaka kama hatonifikiri vibaya huyu, sijui. Nikasema sijui kama zaidi hatonifikiri vibaya. Maana pipi kali zina taarifa mbaya. Sijui ni mbaya nzuri, lakini pipi kali zinahusishwa sana na masuala ya kwenye mapenzi. Mimi nikarudi nazo tu. Kaja nazo pale pa. Nilivyomwona pale amekaa pale pale, ile inatokeza tu. Nikamwambia, haya. Nimekuchukulia pipi hizi hapa. Kuangalia mkononi nimejaza mapipi ya 500 bwana. Wewe, pipi za 500 unajua ni mengi. Yule alituuzia Swiss kaniuzia shilingi 50 50 sijui. Yamejaa kiganjani hivi ya 500. Jamani nyie. Yule kaka alisimama hivi akaangalia. Alicheka, sio kumsikia yule kaka akicheka kiasi hicho. Najua alicheka kwa sauti. Akacheka akaniambia, jamani ila wewe, aisemi sikujua kama unapenda masiara kiasi. Kwa ndo umeniletea mapipi yote haya. Nikamwambia ndio, si umeniambia nilete kitu chochote ambacho ninachopenda nikuletee. Nyie, yule kaka alicheka. Basi akasimama pale akasogea mpaka kwenye bomba moja ambayo iliyokuwa inashikilia paa la ile korido. Akasogea mpaka pale na mimi nikawa nimesimama. Nikamwambia shika hizi hapa. Alicheka. Alicheka. Unajua na mimi mwenyewe jamani. Nilijikuta mimi mwenyewe nikiwa nacheka sana. Basi kwa tunacheka pale. My dears, sijawahi kufurahi nikiwa, yani kucheka nikiwa na yule kaka kiasi kile hata siku moja. Yaani tulikuwa tunaishi hafu hafu, yani kama kuogopana, kuheshimiana fulani hivi. Lakini siku hiyo tulifunguka sana, kila mmoja alicheka sana. Nikamwambia ndio. Mimi si umeniambia kwamba nikulete kitu chochote? Nimeleta tena na 500 yako hii hapa change. Akacheka pale akaniambia basi sasa ngoja. Sasa nikawa nimezishika hivi na mengine bado yametokezea kwenye kiganja. Akapeleka mkono wake akachukua moja, akaimenya pale pale na kuiweka mdomoni. Akaniambia asante sana kwa pipi zako. Shika sasa na chenchi yako hii hapa. Akacheka tu akaniambia hebu nenda kule bwana. Akarudi zake akawa amekaa pale. Mimi nikapita huyo, hatua ngapi nikaingia kwenye chumba chetu pale. Nikaingia nikaziweka zile pipi mezani pale. Kuru akawa ananiuliza, wewe umemfurahisha nini huyo kaka watu hivyo? Nikamwambia wewe ngoja nitakupa ubuyu. Ngoja nikirudi. Nikaziweka zile picha pale. Jamani, zile pipi bwana jamani. Nikaziweka pale. Nilikuweka tu. Pachangu huyo ashazipenda, ashapeleka mkono na kumenya moja ametupia mdomoni. Akasema ungejua. Akaniambia nini? Nikamwambia ungejua. Haya, endelea. Akaniambia kwani nini? Nikamwambia vipi za watu hizo? Akaniambia ah, za watu kweli? Ah, potelea mbali. Akitaka atanichukua mimi. Nimekula pipi yake, kama akitaka simlipi anichukue mimi. Nyie, unajua yule alikuwa ni pachangu, lakini nilichukia alivyosema vile. Yaani niliona kama anataka mchukue tena Zedi, alafu Zedi mimi nishampenda. Japo sijamwambia. Nikamwambia wewe endelea ukome kula vitu vya watu. Akaniambia mimi bwana nakula bwana. Wewe mimi siwezi kuacha. Yaani umeweka vitu vya kula hapa niache. Basi mimi nikamwambia basi ngoja nitoke. Nikatoka pale. Nikawa nimempelekea yule kaka ile shilingi 500. Nikafika mpaka pale mahali ambapo alipokuwa amekaa. Akaniambia hebu njoo sasa nikwambie kitu. Njoo kabisa hapa. Sasa yeye amekaa pale kwenye korido, amekaa kabisa kwenye sakafu ya korido. Alafu ameweka miguu yake upande wa pili wa ardhi. Akaniambia sogea hapa nikwambie. Nikamwambia shika bana 500 yako. Shika chenchi yako. Nilimwambia shika chenchi yako. Ni huku nikiwa nimeishika ile 500. 500 yenyewe alikuwa anaitamani bado. Sema alikuwa tunampelekea yule kaka, ni sijawahi kumuomba hata hela, hatuna mahusiano ya kihivyo. Nikaa nimemletea ile 500 yake. Akaniambia sogea hapa nikwambie kitu. Nikasogea pale. Mwenzenu. Akanipelekea, akaleta mikono yake.
Kashika kwenye mikono yangu hapa kwenye misuli hapa na kunisogeza karibu yake. Jamani, mbona nilitamani nililegea. Yaani nilitamani kumdondokea nilale mpaka pale mahali alipo. Nikajisogeza pale akaniambia, "Oh, kijana una joto wewe." Acha bwana. Ananiambie. Kaa basi hapa tupige story. Hapana bwana, nataka nikale. Kaa basi kidogo dakika mbili. Si unarudi? Hapana bana, ujue tayari tumeshapanga. Sio vizuri kumwacha mwenzangu anakula mwenyewe. Mbinu tu za kunikimbia hizo. Hapana kweli tumeshapakua. Naomba nirudi bwana. Asogea hapa nikunong'oneze kitu basi. Akanivuta karibu pale zaidi. Akanipiga busu shavuni. Mwenzenu nilisikia raha, ikabidi tu nimpige na mimi busu. Nikamgeukia pale nikampiga, haya bye basi. Jamani, tukae bwana hapa hapa jamani. Leta basi ulie hapa. Ah we, nile na nikiwa niko na wewe. Kama unataka twende tukale ndani. Leta bana ule ulie hapa. Mimi naona muonea aibu pacha yako. Unamuonea aibu? Eh. Afu yeye mwenyewe anaweza akanionea aibu. Nikiingia huko ndani ukashangaa anashindwa kula. Alafu niingie huko ndani. Alafu babako akija anikute huko ndani afu watoto wa kike. Na yeye amebarikiwa kutuletea warembo tu duniani. Yaani amekuleta wewe na ndugu yako watu wa kike afu na mdogo wako wa kike. Yaani mdogo wenu nyinyi bado wa kike. Wewe unaona jinsi ambavyo alivyotupendelea. Afu ananikuta niko ndani, wewe unafikiria atanielewaje? Ndio hapo sasa sitaki hata kukuambia chochote. Mimi nakwambia tu twende. Leta bana hapa ule. Hapana bwana. Tutaongea baadaye basi, ngoja niende bana, mwenzako atakaa mwenyewe anakula, alafu na njaa. Si unaona muda umeenda. Alafu sijanywa hata chai. Haya basi bwana, ngoja nikuache uende maana maelezo unayoyatoa yananitia huruma. Yaani natamani ukae hapa afu nazidi kupata huruma, hujanywa chai kwa nini bwana? Kweli vile, yaani nilipenda, sio kwa ubaya. Nilipenda, nilikuwa busy nikaona mimi niachane na hizo masuala ya kula kwanza ili nifanye mambo yangu mengine ya msingi. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi kuliko kula. Ndio hivyo bana. Msikilizaji, muda huo yule kaka alikuwa amenishika mikononi. Na jamani, napata misisimko sio wa kawaida. Yaani nashindwa tu kumwambia ukweli kwamba jamani, hebu nichukue nipeleke hata ndani kwako basi. Akawa ananiambia basi twende basi ndani tukapumzike. Bado nakataa. Kweli moyoni mwangu nimekubali, lakini sikutaka iwe rahisi kiasi hicho. Akaniambia basi bana, nenda ukale usije ukaumwa bure hapa, na wakati nakupenda nisije nikaanza kuumwa na mimi tena. Kuumwa kwa sababu gani? Sasa ukiumwa wewe unafikiri mimi nitakuwa na afya nzuri? Haya poa, ngoja niende basi. Mwenzenu nikageuka pale nikatembea. Sasa kile suruali yangu nilikuwa nimevaa ilikuwa ina bana fulani hivi. Sasa majaliwa ya Mwenyezi Mungu huku nyuma yakawa yanacheza cheza. Mwenzenu pale miguu yangu hadi inataka kugongana, ule kaka anavyonitazama. Miguu yangu inataka kugongana yani. Yeah. Basi kafika pale nikafungua mlango wa kwanza ule wa chuma, nikafungua nikasukuma mlango wa pili ule. Kaingia ndani. Kaka yuko pale, nikaenda nikamchungulia dirishani. Kwenye dirisha ile upande huku nikafungua pale kipasa kidogo, nikamchungulia pale nje. Nikamkuta yule kaka na ameshika simu yake lakini bado anatabasamu anacheka. Nilipoangalia nilijua kabisa kwamba hacheki issue za simu kwa sababu alikuwa anapiga jicho kuelekea kule mlangoni kwetu. Mimi si nimemchungulia kwa upande wa dirisha na hajui. Na mixer yeye yuko nje afu ni mchana, kwa hiyo hawezi kuona vizuri ndani. Nikaa namwangalia. Anaangalia kwa mlangoni kwetu. I say, yani naona kabisa mtu ambaye ana hisia nzito sana. Afu anatabasamu, anarudisha jicho lake katika simu. Anatupia jicho tena, anatabasamu. Anarudisha jicho lake tena kwenye simu. Niligundua tu kwamba kweli huyu kaka ni ananipenda. Basi nikarudi zangu mimi nikakaa kule na wenzangu ili na mwenzangu ili tuweze kula. Akakaa pale Kidogo pale akatuma tena message. Akaniambia, Keana, hivi unajua kwamba umenipa ugonjwa? Ugonjwa gani? I say nimekuwa mjinga sana siku hizi. Nimekuwa mjinga wa mapenzi ujue. Kwa nini unasema hivyo? Hivi unajua kwamba mimi kila siku ninatoka hapa nje kukaa hapa ili tu niweze kukuona. Na sasa imekuwa mbaya, hata saa 8 za usiku nikiamka mimi lazima nifungue milango nitoke mpaka hapa nje nichungulie upande wenu huu ili kuangalia kama kwa ula. Jamani nilicheka. Nikamwambia jamani kweli? Mpaka saa 8 za usiku? Nikamwambia ndio, mimi napenda tu nitoke nikuone tu. Yaani napenda tu nitoke nikikuona ukiwa uko hapo mimi nafurahi. Nikamwambia jamani pole. Sawa, asante, lakini elewa tu kwamba mimi nazidi kuumwa. Pole peke yake haiwezi kunitibu kwa sababu tiba yangu pekee ni wewe. Sasa mimi nakutibuje? Utakavyokuwa karibu na mimi ndivyo utakavyokuwa unanitibu. Shida yangu ni kuwa karibu na wewe zaidi. Natamani hata nijitambulishe kwa wazazi wako ili waweze kunielewa, niwe na uhuru wa kukutana na wewe muda wote. We? Wewe umjui baba yangu wewe. We? Ndoga unamjua? Yaani hataki kusikia hata huo upuzi. Hataki kusikia kwa nini wakati amezaa watoto wa kike. Ah we, sisi bado bwana. Yaani unajua shida ni kwamba hatujakamilisha mambo yetu ya kulelewa ili sasa tu tunajitegemea tuweze kuolewa. So unajua huwezi ukaolewa ukiwa bado unalelewa. Ya, najua hilo. Ya, sasa kama mimi hapa bado sijapata ajira, bado naishi maisha ya nini? Ya kutegemea wazazi kwa asilimia kubwa. Siwezi kusema kwamba naolewa, sio kitu ambacho baba yetu anapenda. Lakini pia ukiangalia hata dadangu ni mwanafunzi, mdogo wangu huyu rafiki yangu, ndugu yangu, pacha yangu bado ni mwanafunzi, mdogo wetu ni mwanafunzi. So baba anajua bado tuko kwenye malezi. Ukimwambia vitu kama hivyo anaweza kukasirika sana. Na mimi naelewa hisia zake kwa sababu nyinyi ni watoto wake. Asingependa kabisa kuona mambo mabaya yakiwakuta. Lakini ninatamani sana kuwa huru na wewe. Unataka uwe huru na mimi? Ndio kitu ambacho ninachotamani. Hata hapa nilipo ninavyokutumia message na naumia, natamani tu ningekuwa nakwambia kwa mdomo wangu uwe tuko wote hapa ndani. Ndio hivyo, haiwezekani sasa. Kwa nini haiwezekani? Si ndo kama tulivyoongea, ni haiwezekani. Sawa. Natamani pia usiku wa leo nikuone tena. We, usiku wazazi watakuwa wamerudi. Ni wewe tu hujaamua, lakini ukiamua hata kama wakiwepo tunaweza tukaonana tu. Nahitaji niendelee kukuona, nifurahi tu. Hujui ni jinsi gani ambavyo unavyokuwa ni tiba ya moyo wangu pindi ninapokuona. Afu na misi busu lako na busu nzuri. Kumbatio lako ni nzuri pia. Naisikia joto na mapigo ya moyo yakiwa yako kwangu. Nasikia jinsi ambavyo moyo wako na kwangu zinavyodunda kwa kuendana. Keana, naamini wewe ndio ubavu wangu wa kushoto. Na ndio maana nakupenda sana. Nashukuru. Usininyime fursa angalau ya kukuona basi. Sawa, nitajitahidi niangalie kama itawezekana. Kiukweli mtu wako anafurahi sana. Hebu fikiri hapo ulipo, wewe ndo, yani tuseme wewe ndo baby, yani wewe ndo baby wangu. Hivi unafikiri kwamba mimi ningenenepa kiasi gani? Singebidi tumuombe hata baba mwenye nyumba aweze kuongeza hii milango ukubwa, kwa sababu nimenenepa sana siwezi nikapita. Ui jamani, hivi lakini kwa nini wanaume mna maneno ya hivyo? Lakini sio wanaume wote, haya maneno nayaona kwako. Yaani una maneno wewe, yaani wewe na mimi unenepe mpaka milango iondole, yani ipanuliwe kwa sababu ya kuwa na mimi.
Jamani, hebu nipunguzie basi jamani, mbona nifanyia hivyo lakini? Kweli kabisa mimi nakwambia. Unajua mimi naiona message yako alafu message yako inakuja huku inakuja na sauti kabisa. Ninapoiona message yako naisikia sauti yako kabisa ikiongea na mimi. Ah, jamani we, ui. Ah, we kaka umenishinda kwa maneno jamani. Zedi, kwani unaongea hivyo lakini? Au ndo swaga? Sio swaga. Huo ndio ukweli. Kiana, hivi hujui kabisa kwamba wewe hapo ulipo, ikitokea hata kama mimi nimeumwa, hata nimezimia, unaweza ukaja tu ukaona nishika tu, ukanikumbatia na busu lako likanifanya mimi nikazinduka kutoka kuzimia. Yaani wewe ni daktari halisi. Ndivyo Mungu amekuumba ili uwe daktari wangu. Na ndio maana sijuti kukwambia ukweli kwamba mimi nakupenda. Japokuwa nimenaikosa nafasi katika moyo wako, lakini nakupenda sana Kiana. Haya bwana, ngoja nipumzike bwana. Nashukuru kwa upendo wako. Natamani sana unipatie mapacha. Ulivyozaliwa pacha, najua hiyo mbegu ya mapacha itakuja kwangu pia. Ah, jamani umeenda mbali bwana na wewe. Tumefika tena huko. Hebu niachie njiani kwanza. Mimi sifiki huko bwana. Okay, sorry sana kama nimekuudhi, naomba unisamehe. Sikumjibu ile message alipoituma ile tena. Nikanyamaza kimya. Yaani kuna muda nilikuwa napenda tu ile kaka akituma message nazilia pause. Akituma message zake na kaa hata kama katuma leo nazijibu kesho. Ni nini na madhumuni ni kwamba niliamini kwamba kwa kufanya vile ningeongeza sana upendo. Yaani ningemfanya kule alipo ajiboost azidi kunipenda zaidi. Siku zikaenda bwana. Siku hiyo mimi nilikuwa na safari ya kwenda mkoani. Nilikuwa na safari ya kwenda mkoani. Sasa nakumbuka usiku wake huo akawa ilikuwa ni siku moja kabla, yes. Akanitumia message, mimi zile message zake sikuzijibu kabisa. Alinitumia message za of course ni message za upendo kuonyesha kwamba anapenda. Ametoka kwenye harakati zake huko. Hatimaye alivyokuja pale akatuma message. Sio kwamba sikuziona, niliziona kabisa zile message alizokuwa amenitumia. Unaona? Akatuma I miss you. Yeah. Also I wish to meet you. Nikuone basi P. Sasa alivyotuma ile nikuone basi P, unajua hizo ni message zote alizokuwa ametuma. Nikaa sijaelewa. Nikasema sijui nimuulize, lakini nilisema siwezi kumjibu. Nikaanza kuzirudia zile message. Ya kwanza amesema I miss you Kiana. Also I wish to meet you. Ya pili hiyo. Ya tatu nikuone basi P. Nikaona labda bana amekosea kwa, lakini nikasema siwezi kumjibu. Sijakaa kidogo akatuma tena nyingine. Nikuone basi jamani leo. Nimekumisi sana Kiana. Msikilizaji, sikujibu zile message. Kwanza akili yangu yote ilikuwa haiwazi kabisa hapo. Nilikuwa tayari akili yangu ishaanza kuwaza kuhusu kwenda kusafiri kwenda kwa mama mdogo wangu. Kwa sababu nilikuwa na likizo fupi kule kwenye hoteli mahali ambapo nilipokuwa nafanya kazi. Ya siku chache tu. Basi nikatulia, mimi sikuzijibu zile message. Kesho yake ndio siku ambapo sasa ulikuwa ni usiku wa mwisho. Asubuhi afu usiku, kesho kutwa yake sasa mimi ndo naondoka. Sasa day one hii ambapo alipokuwa amenitumia zile message sikuzijibu. Ikapita, ikafika ile kesho yake sasa usiku basi, sababu siku hiyo alikuwa ametoka akaenda harakati zake. Usiku alivyorudi pale nikasikia kabisa mtu huyo anafungua milango yake huko, baadaye akanitumia message. Kiukweli iliniuma, lakini ilinibidi nitulie tu kwa sababu ndivyo, kwa sababu alinitumia message akaniambia, Kiana, najua hutojali, Ila kumbuka tu kwamba mimi nakupenda. Najua hata kama nikituma messages pia ni kama hujaziona na hutojali, lakini nakupenda. Naomba nikusalimie, mambo vipi Keana? Nyie, unajua ile message iliniumiza moyo wangu. Nilitamani nimjibu, lakini sikutaka kumjibu tena. Nikatulia. Nikakaa. Lakini baadaye nikasema ngoja nimjibu, muda ukiwa umeenda sana. Unajua kesho yake mimi ndo naondoka. Kesho yake mimi ndo naondoka. Nikasema nimjibu. Sikumjibu pia. Nilitaka nimjibu lakini nikasema baadaye, nikasema sitomjibu, nikatulia. Siku hiyo. Huyo twende wapi? Kesho asubuhi yake, asubuhi na mapema, bana wewe. Musi ilikuwaje? Kashajiandaa zake huko kamaliza. Na mimi sasa pale nilikuwa natoka. Sasa baba alikuwa anataka anibebe mimi pamoja na anipakie kwenye pikipiki ili ndipo niende kusafiri. Ile natoka tu pale, tunafika pale kwenye mlango wake ili tutoke sasa tuelekee kule getini. Huyo naye anafungua mlango, amebeba kimkoba chake. Alikuwa amebeba kibegi chake fulani hivi cha mkono mmoja. Kile kinafaa kuweka hapa begani, lakini pia vile vile kinafaa kushika mkononi kwa mkono mmoja. Anatoka. Na mimi hapo nimebeba begi langu mgongoni, nimebeba begi langu mkononi lingine, afu nina kipochi changu kidogo cha hapa begani. Baba ametangulia sasa, anaitoa pikipiki taratibu pale ili tuweze kutoka kwa nje pale, aniweze kunipeleka mpaka stendi. Sasa baba kwa sababu alikuwa ametangulia, akatangulia kidogo akawa amepiga kona sasa kwenye ule ukuta. Yule kaka akaniuliza, unasafiri? Nikamwambia hapana. Sijui kama alielewa au vipi, lakini ni kama alikuwa hajaridhia, lakini akaniambia basi sawa. Kwa haraka tu pale wakati anatembea akanyosha zake, akatangulia pia pale, akamsalimia babangu, akatoka getini huyo. Nikamwona anaenda, mimi pale tulipotoka geti nikapanda pikipiki ya babangu nikaondoka. Nilijua kwamba nimemuumiza yule kaka, lakini potelea mbali. Bwana we, usiku ule jioni aliporudi akatuma tena message. Siku hiyo mimi nishaenda kwa mdogo wangu mkoani. Alituma message inayotaka kufanana na ile ile ambayo alikuwa amenitumia. Akaniambia najua hutojali sana, lakini sita sita kuendelea kukusalimia japo hutaki hata kujibu message zangu. Mambo vipi Keana? Nikatulia kama dakika ngapi hivi? Muda ulienda bwana. Kama nusu saa hivi, almost nusu saa au zaidi ya nusu saa. Yeah, of course kama dakika 45 hivi nikamjibu message. Nikamwambia poa. Kifupi hivyo hivyo, poa. Akakaa pale sekunde kadhaa pale pale akaniambia uko wapi mdada? Nikamjibu nikamwambia niko mtaani. Tena hapo sasa nilikaa kama robo saa ndo nikamjibu. Nikamwambia niko mtaani. Akaniambia naomba leo nikuone please. Nimekumisi sana jamani. Unajua nilikuona asubuhi tu alafu naomba nikuone basi. Nikamwambia mimi nimesafiri. Akasema okay. Akanyamaza pale pale. Sasa unajua nilijua kabisa nimemuumiza kwa sababu kwanza asubuhi nimemwambia sisafiri aliponiuliza. Alafu muda huu hapa ameniuliza pia, nimemwambia niko mtaani. Nikamwambia niko mtaani maana yake ile mida jioni ya usiku, usiku ule wa mapema mapema, usiku saa 1 2. Nikiwa mtaani maana yake sinaweza nikali niko labda kwa jirani, kwa nani mtaani mtaani tu hapo. Lakini pale pale tena nimemwambia kwamba alivyoniambia anataka tuonane, nikamwambia nimesafiri. Kwa jinsi alivyojibu tu kwa kifupi okay, nilijua kabisa kwamba huyo mtu amekasirika, hajapenda. But ndivyo ilikuwa njia zangu za kutumia ili kusudi zaidi aweze kunipenda zaidi. Niliamini lazima nimnyong'onyeshe kidogo, nimuumize umize kidogo ili Kaupendo kawe kamna maana zaidi. That's what I believe. Basi bwana hakutuma message nyingine. Kanyamaza tu kimya. Nikakaa pale nikashangaa, siku ya kwanza imepita hajatuma message, siku ya pili imepita hajatuma message. Siku ya tatu tena hajatuma message. Siku tatu zote zimeisha kweli. Huyo Zedi ameshikwa na nini jamani? Au amekasirika sana, ameamua kunipotezea. Mbona kama nikija kumpoteza nitakuja kuumia sana. Unajua kwanza nikajiuliza sana, sikuwa sio kawaida yake. Basi bwana mimi nikakaa mpaka wiki mbili zikaisha, ndipo nikarudi nyumbani. Wakati narudi tu, kwa sababu pachangu alikuwepo. Bwana we, nikaanza kupewa ubuyu, akaniambia se, huyu kaka aliingiza mtoto mzuri hapa. Nikamwambia aliingiza mtoto mzuri? Mdada mmoja mzuri kweli yani. I say niliumia. Japokuwa bado nilikuwa sijamwambia kabisa kuhusu kwamba mimi Zedi ananitongoza. Nilikuwa sikumwambia bado. Lakini aliposema vile, mimi moyo wangu uliumia sana kusikia kwamba kuna mwanamke ameingia. Na kati Zedi alikuwa yani toka niambie kwamba ameachana na yule alokuwaga mpenzi wake, amekaa kipindi kirefu sana hajawahi kuingiza mwanamke. Sijawahi kumuona mwanamke anaingia pale. Zaidi sana alikuwa ananifukuzia mimi. Sasa pacha yangu Doto alivyoniambia kwamba kuna mwanamke mzuri aliingia pale kwa yule kaka, nikamwambia bwana hapana, atakuwa alikuwa anaingia kwa huyu kaka mwingine, huyu mbaba mwingine ambaye wanakaa naye. Akaniambia hapana, alikuwa sio, haendi kwa yule mbaba kwa sababu japo wameingia hapo, lakini hapana. Nikamwambia wewe kwani jamani, wewe akiingia huko ndani wewe uliingia ukamwona anaingia kwenye chumba chake? Akaniambia nisikilize sasa nikwambie. Kwanza huo muda yule dada anaingia, huyo baba hapo ndani alikuwa hayupo. Huyo baba ambaye anakaa mwenyewe alikuwa hayupo. Moja, mbili, muda wa kutoka, Zedi ametoka naye, amemsindikiza tena, wameshikana mikono, wametoka hapo. Mimi nimekaa hapa napika na waona. Haya, utaniambiaje kwamba alikuwa amekuja kwa ajili ya huyo baba? Yaani aje kwa huyo baba afu atoke ameshikwa mkono na Zedi ndo atoke naye? Uliona wapi? Maneno yale niliyasikia kama msumari mzito sana ambao uliokuwa umechoma kwenye moyo wangu. Yaliniumiza sana. Hivyo unajua kuumizwa. Sasa nikajiuliza, lakini mbona nateseka sana na wakati Zedi sio mtu wangu? Zedi sio mtu wangu. Lakini naumizwa, naumia sana kuona hayo yanayoendelea. Basi mimi nikamwambia bwana, potelea mbali. Kumbe ana mpenzi. Doto kaniambia, shoga yangu vipi? Ndugu yangu, mbona imekuwa hivyo? Mbona kama umekasirika? Nikamwambia sijakasirika, nimekasirika nini jamani? Akaniambia hebu tuambizane bwana. Basi tulikuwa tuko pale nje, tukaingia zetu mpaka ndani pale. Akaanza kunisumbua pale. Hebu kwani kuna shida gani? Mbona kama umenuna? Au ndo shemeji jamani mpya? Nikamwambia kwani wewe shemeji yako humjui? Siwezi jua kama ni shemeji yetu mpya. Kama ni shemeji yetu mpya mimi najuaje? Nikamwambia hamna bwana. Akaniambia hapana. Kurwa mimi nakujua. Nakujua vizuri. Yaani nakujua vizuri kabisa. Huwezi kunidanganya. Nimekuona kabisa umebadilika sura. Hebu niambie kuna shida gani? Ni shemeji yetu? Sasa unajua pacha huwa kufichana kitu muda mrefu ni ngumu. Nikamwona jinsi ambavyo anavyoniulizia pale, nikaanza kuingiwa na huruma pacha yangu, nikamwambia sio mtu wangu, sema tu alikuwa ananitongoza. Bora tu hata hivyo nimekataa. Kumbe ana tabia za ajabu ajabu. Doto akaniambia ameanza kukutongoza lini? Nikamwambia kitambo tu. Yaani wewe hata kabla hujaja likizo, kitambo tu amekuwa ananitongoza sana. Lakini sikutaka kumpa nafasi haraka pale pale.
Nilitaka nisubiri kwanza kumwangalia. Nashukuru kama umemuona anaingiza watu humo ndani. Nimegundua kabisa kwamba hapa si sehemu sahihi. Doto akaniambia, wewe sasa kama nitoka kipindi hicho mpaka sasa hivi wewe upo. Kwanza wewe toka kipindi hicho mpaka sasa hivi hujafanya? Aliponiuliza vile nikamwambia yani sijafanya nini? Doto akaniambia hujadu. Wewe hujafanya mapenzi toka kipindi hicho mpaka sasa hivi. Nikamwambia naachaje, mimi nimefanya. Akaniambia sasa wewe kwa hiyo kama wewe umefanya unafikiria ataishije? Kwa sababu angekuwa mtu wako sawa, wewe kama amekutongoza kipindi chote hicho na umemkatalia. Kipindi chote hicho wewe umemkatalia. Kwa sababu uko na duli. Mimi sikatai, uko na duli sawa. Lakini sasa yeye unafikiria angeishije? Angeishije? Niliona kama kuna kitu kinaniumiza moyoni baada ya Doto kuniambia vile. Niliona kabisa kama mimi ni sababu ya kumfanya Zedi aweze kutoka na mwanamke mwingine tofauti na mimi. Nikamwambia kwa hiyo unataka kusemaje Doto? Kwamba umefurahishwa na kilichoendelea? Akaniambia sio hivyo, lakini mimi nimeamua kumtetea tu mkaka wa watu, kwa sababu sasa kama hayupo na wewe, si lazima atafute sehemu nyingine. Nikamwambia basi sasa tuachane na hizo mada. Akaniambia nakuona kabisa unaumia, ngoja nikwambie kitu. Huyu hapa inawezekana kweli anakupenda kwa sababu mimi nilikuwa nawaona siku nyingi tu, sijataka kukuuliza. Lakini sasa labda ameona kwamba wewe huwezi kuwa naye, labda umemkatalia, umemnyima moja kwa moja, hauhitaji kuwa na yeye kwenye mahusiano kwa sababu ya duli wako unajifanya unampenda sana. Basi ndio maana mkaka watu ameamua kutafuta mtu mwingine. Sasa angefanyaje? Nikamwambia basi poa bana, nimeelewa. Sema tu nimekwambia kwa sababu kwamba alikuwa sio mtu wangu, lakini alikuwa amenitongoza. Basi Doto akakubali pale, akaniambia ndio hivyo bwana. Dada huyo, yani huyo dada alioingia naye ni mzuri, anajua kuvaa jamani. Mimi mwenyewe nimejiona si kitu kabisa. Aise, Doto alivyoniambia vile nikamwambia usiniambie. Akaniambia ndio hivyo, yani anajua kuvaa vizuri, yani tuseme ana shape nzuri na sura nzuri kiasi kwamba ukimtazama tu lazima umpende. Yani anavutia, anavutia tena. Nyie, anavutia tena. Ni kama Doto tu alikuwa hajui, lakini nilikuwa natamani hata kumpiga kofi la mdomoni asiendelee kuongea. Jinsi anavyozidi kumpa masifa ya kufa mtu yule, huyo mdada ambaye alioingia na Zedi ndani, masifa ambayo anayompa sio ya nchi hii mwenzenu. Nikafika nikasema lo, Kama nitampoteza, kama ikitokea kwamba nitampoteza, yani nitashindwa kumnasa Zedi katika mikono yangu, nitakuwa nimeingia hasara kubwa sana. Lakini sijali, mimi najua Zedi ananipenda. Nitatumia mbinu yoyote ile pale. Sasa hivi hapa sitakubali. Nitatumia mbinu za haraka niweze kumnasa. Akiniita tu hata chumbani kwake mimi naingia moja kwa moja. Najua ataduna mimi. Akisha duna mimi ndio basi tena. Atakuwa wangu, na huyo mwanamke mwingine nitampiga ribiti. Sitaki aingiaje hapa nyumbani tena. Hapo ndo nitakuwa nimempata moja kwa moja kabisa. Sasa Zedi atakuwa ni wa kwangu. Nilijipa matumaini kama hayo, msikilizaji bwana. Kwanzia hapo sikuwa na raha. Nilikuwa nawaza tu kama itatokea nimuone tena huyo mwanamke ambaye anakuja na Zedi pale. Huyo anayekuja kwa Zedi ni nani? Na ana uzuri gani kunishinda mimi? Ana uzuri gani wa kunishinda mimi, mtoto wa ndoga? Basi ingawa muda mwingi sikai ndani. Nikikaa ndani kidogo natoka. Nataka nione kama kuna mwanamke, huyo mwanamke ambaye Zedi akirudi nimuone huyo mwanamke. I need to see. Nahitaji nione kwa macho yangu.
Sitaki kuambiwa. Na kipindi chote hicho msikilizaji, situmii message. Sijatumiwa message. Nikajua jamani, ina maana kumbe sasa hivi message ambazo nilizokuwa natumiwa za upendo zinaenda kwa yule mwingine. Ina maana nimetoka kabisa kwenye moyo wa Zingiber. Zedi amenitoa, imekuwaje ghafla hivi? Kwani nimemkosea nini? Basi bwana, tukakaa pale na jioni alipofika, hatimaye usiku kama saa 3 hivi, nilikuwa niko pale nje napika pika pale. Macho yangu yote kila saa yalikuwa yanaangalia kwenye ile kona pale, mahali ambapo mtu akija anatokea. Mtu yeyote ambaye anataka aingie kwake au aingie kwangu anatokea. Nikaangalia pale. Nyie, nilishangaa mdada mmoja hivi alikuwa hajasuka na yeye kama mimi ambavyo nanyoaga. Amechana nywele zake vizuri, amezichonga. He, mdada mzuri, amevaa kiblouse, amevaa kisketi cha chiffon, mguu wa bia, mrefu wa wastani. Akuja pale ameshika kimkoba chake mkononi. Ananukia, yani ile anatokea tu. Nakwambia marashi ambayo aliyokuwa amejipulizia ndio yalikuwa ametangulia. Kumuona hivi hadi mimi mwenyewe nikastuka. Pigwa na taa pale za pale nje. Ah, nyie, mdada ni mzuri aisee. Nikakumbuka jinsi ambavyo Doto alivyoniambia kwamba kiukweli kwamba alijiona kwamba yeye uzuri wake si kitu. Unajua sisi bwana, unajua sisi pacha bwana, mimi nikiwa na Doto kuna muda Doto ananiita Kurwa, Kurwa namuita yeye Doto wakati mwingine kama hivyo. Hadi majina sisi, majina ambayo yaliyokuwa yanafahamika zaidi ni Keana. Kurwa na Doto ni kila mmoja alikuwa anapenda kuitwa. Kuna muda namuita Kurwa, kuna muda namuita Doto, ndio tulikuwa tunaishi hivyo. Basi bwana, nikakumbuka jinsi ambavyo pacha yangu alivyokuwa ameniambia kwamba alijiona kwamba uzuri wake si kitu ukifananisha na huyo mwanamke ambaye anaingia kwa Zedi. Nikakumbuka, nikamwona yule pacha, nikamwona yule dada. Yule dada alivyofika pale kwenye mlango, nikamuona akitoa ufunguo. Alafu akasalimia upande wetu. Jamani, za kushinda. Mimi sikuitikia wallahi vile. Mimi sikuitikia, nilishindwa. Nilimtazama tu. Pacha yangu yeye ndo akaitikia. Salama jamani, za kwako? Salama. Yule dada akaingiza mkono pale kwenye ule mlango wa chuma, akaingiza funguo zake pale, akafungua. Akavuta ule mlango, afu akau mlango ndani, akaingiza funguo tena, akafungua, akaingia ndani. Hi. Nyie, nilijua kabisa kwamba huyu bila shaka ndo mwanamke mwenyewe ambaye yuko na Zedi sasa hivi. Ina maana kipindi hichi tu kifupi hiki ndo kipindi ambapo Zedi alikuwa ameamua yani ameweza kutafuta mwanamke mzuri kiasi hiki kwa kipindi kifupi kiasi hiki. Toka tarehe ya mwisho kuchati na yeye haujaisha hata mwezi, amepata wapi mwanamke mzuri kiasi hiki? Ghafla binifu. Amepewa mpaka funguo, ina maana ni mwanamke ambaye anamwamini. Amemwamini bwana wewe. Akafungua akaingia zake ndani. Kuingia ndani huko nashangaa wanaongea. Sasa nasema wanaongea na nani? Mlango si ulikuwa umefungwa. Wapiga story huko ndani, nikasikia wanacheka cheka sana, vicheko tu. Yaani wanaongea taratibu taratibu kidogo, afu vicheko na visikia kwa sauti kubwa. Lakini nikakumbuka kwamba Zedi huwa alikuwa na tabia ya kujifungia. Anapenda sana kujifungia, anakaa ndani, anajifungia. Kimya kama hakuna mtu. Ndo swaga alikuwa anapenda. Nikajua kumbe Zedi alikuwa ndani, na funguo tena alikuwa amempa. Anyway, lakini mimi moyo wangu ukawa unauma sana kwa jinsi ambavyo naona kama anakwenda kumpoteza kabisa moja kwa moja Zedi, kitu ambacho mimi sio kwamba sijampenda, lakini nilikuwa nataka nimziumbishe yumbishe ili azidi kuongeza upendo. Wakawa wanajichekea chekea humo ndani, oh sio nini, wanaongea kidogo. Kisauti ukisikia labda usikie neno moja, lakini vicheko vya hatari kweli. Jamani pale unajua nilikuwa naumia moyoni mwangu vibaya mno. Nikamwambia pacha yangu, naomba unisaidie kupika. Okay, sawa.
Nikamwambia malizia tu kupika. Mimi nikaingia zangu ndani. Bado nilikuwa naona zile sauti kama zinatembea na ukuta kutoka huko kwenye chumba chake kunijia mimi. Niliumia nyie. Nikamaliza pale akaleta chakula. Akapakua pale, nikamwambia bana usinipakulie chakula mimi sili sasa hivi. Aha bwana na wewe unakula saa ngapi? Ah, mimi nitakula baadaye. Ah basi na mimi sili. Pachangu na yeye akaacha kula. Akafunika chakula akasema tutakula baadaye. Tukapakulia wenzetu pale. Basi baba, mama na mdogo wetu pale wakawa wamekula. Kaenda zao kulala, mimi kile chakula tukachukua tukasogea nacho mpaka mahali ambapo tulipokuwa tunalala upande wa pili. Kwamba ndipo mahali ambapo itabidi tule baadaye. Muda ukasonga bwana mpaka saa 6 hivi mimi usingizi haujaja. Pachangu anaangalia movie. Mimi jicho langu nimelipeleka kwenye movie pale lakini hakuna ninachokisikia. Kaeka kwa PC yake pale. Naipunguza sauti pale ili isipige kelele, naangalia movie. Mimi ni macho yangu yapo kwenye movie lakini akili yangu inawaza tu jinsi ambavyo sasa hivi muda huo basi Zedi atakavyokuwa ana enjoy kupata penzi la yule mwanadada. Nyie yasikieni tu nyinyi aisee, usiombe ya kukute ujue. Yaani usiombe ya kukute. Pacha yangu alielewa, akaniambia bwana hebu tule chakula. Nikamwambia mimi bwana sitakula, nitakula kesho. Akaniambia we hebu acha kunitania. Mimi niliacha kula chakula muda ule ili tuje tule wote. Afu unaniambia kwamba eti huli, hebu niache huko. Hebu tule bwana. Mimi nina njaa. Nikamwambia sasa si ule wewe. Mimi siwezi kula mwenyewe. Na niliacha kula ili tule wote. Bwana hebu niache bwana huko bwana. Twin mbona unazingua bwana? Hebu niache bwana. Akawa analazimisha naletea chakula mpaka mdomoni. Nikawa nakataa, niache bwana huko. Hapana. Twin unajua nitakimwaga ujue. Akatulia zake pale. Akanibembeleza pale akaniambia bwana acha hivyo bwana, kula bwana. Mwenzenu singamkuta pacha yangu anaanza kulia eti kisa mimi sili. Yeah, sasa mimi pale kweli alikuwa ameniweza. Mimi kwa sipendi kuona chozi la ndugu yangu analia. Nikamwambia basi poa nakula. Nikachota kwanza chakula pale nikampelekea mdomoni nikamwambia haya kula wewe. Akala pale, nikafuta machozi, tukacheka pale, tukakumbatiana. Nikawa nakula. Nilikula kwa sababu nimemwona ndugu yangu anapata shida. Yaani analia, anashindwa kula afu analia kabisa kwa sababu yangu sikupenda. Nikaona haiwezekani mimi niweze kumtesa ndugu yangu kwa sababu ya watu wengine. Ni kweli nilikuwa nampenda zaidi, lakini upendo wangu kwa ndugu yangu ulikuwa ni upendo ambao hauwezi kuelezeka. Nisingetamani kumuona akilia. Basi tukapeana nani pale, tukaanza kula chakula pale. Sikuweza kula kwa raha sana, lakini nilikuwa nakula ili mradi tu niweze kumridhisha pacha yangu aweze kuwa na amani. Nikala pale, tukawa tumekula, tumemaliza, japo kwa mimi hapana kwa kweli. Nilikuwa sioni ladha ya chakula. Sasa hapo muda unaenda unaelekea saa 7. Nikasema hapana, usinidanganye, mimi nikatoka zangu nje. Nikafungua mlango nikatoka. Sasa wakati nafungua mlango, baba kule kumbe amezinduka na yeye. Akaita, Kiana. Kiana. Abe baba. Wao anayefungua mlango anakwenda wapi? Nikamwambia hamna baba, kuna maji fulani machafu haya nataka niyaweke. Maji machafu si bora uyamwage ndani, kwani lazima mtoke nje sasa hivi? Nikamwambia hapana, kuna ndani haya yananuka haya nataka niyaweke kwenye mfuko wa taka kule nje. Ah, msitoke toke nje usiku. Babangu ndoga bwana, hana utani, anapenda kutulinda mpaka sio poa binti zake. Na sasa baba yetu si unajua, baba yetu hata sio mzee. Miaka 40 hivi ni kijana kwanza ukimwangalia hapo ndo kwanza watu walikuwa, ndo maana watu walikuwa wanasema kwamba akiwa na mimi ni mtu na mke wake. Hajapewa hata mwili ule wa kuzeeka, hapana. Nikaona basi sawa, nikatoka zangu pale. Nikatoka taratibu pale, mimi nikarudisha ule mlango nikatoka. Nikaenda mpaka nikapita ule mlango wa ambao wanapoingilia kina nani, akina Zedi, mimi nikaenda kuzunguka upande wa pili kwenye dirisha lake. Kule upande wa kuelekea getini. Nikawa nimejibana pale. Nasikiliza ili nisikie ambacho kitakachoendelea, kama kuna kitu chochote kinaendelea huko ndani. Nyie, mapenzi yana upumbavu nyinyi mwingi nyie.
Nikaa sisikii, nikasogeza kabisa sasa. Yani nikasogeza ni sikio langu nikawa nimelikandamiza kabisa pale kwenye nyavu za dirisha lake ili nisikie kinachoendelea huko ndani. Nyie. Ha. Mbona nilijuta. Nilijuta niliyoyasikia huko ndani. Mwenzenu nawaambia alikuwa anabebika. Yule mdada anatoa miguno kama anataka kufa. Anamsifia. Anamsifia. Unajua anamsifia Zingiber. Anamsifia Zedi vibaya mno. Yaani milio ya sijui nitumie lugha gani. Anyway, babu na bibi. Milio ya babu na bibi kukutana ndo nilikuwa nasikia tu. Kama malapa vile pa pa. Mwenzenu unajua mimi sijui chozi lilitokaje. Nilitamani kung'ata zile nyavu za ile dirisha nizingoe ili niingie ndani huko ndani, yani nimbutue yule dada nimwambie atoke, nilale na mimi ndo nilale na Zedi. Lakini kulikuwa kuna uwezekano. Nilikuwa nasikiliza pale mpaka mimi mwenyewe G plus nyezi zikaanza kunisumbua. Nikajikuta sasa mkono wangu nikaupeleka kwa bibi nikashikilia, nikasema Mungu wangu, ndo mambo gani haya kweli? Mimi kweli nampoteza Zedi kirahisi kiasi hiki? Halo. Wakati naendelea kula chabo pale, nasikiliza kwa umakini mkubwa sana. Sababu hata sabufa walikuwa hawajafungulia. Walikuwa hawajafungulia. Kwa hiyo sauti zao nilikuwa nazisikia. Yaani ni kama walikuwa wanajua kabisa kwamba nitakuja kusikiliza sijui. Usiku kama saa 7 kasoro hivi. Kidogo nikasikia tena kule. Nye. Nye. Sikusikia ni nani ameitikia, dadangu ameitikia yule pacha yangu au la, lakini nilisikia sauti ya baba kwa sababu ilikuwa ni kubwa. Mmesharudi ndani? Mimi pale niliposikia tu ile sauti mimi nikatoka pale kwenye ile dirisha nikaanza kunyata haraka haraka. Kwenda haraka haraka pale kufungua kuingia ndani. Wewe ndio unarudi? Ndiyo baba, yalikuwa nimeweka kule kwenye ule mfuko afya yamemwagika yote, kabidi niyaokote. Basi babangu akanyamaza. Nikafunga zangu mlango, nikajitupa kitandani. Movie ambayo walikuwa wanaangalia pacha yangu ilikuwa nayo imeendaenda, iko karibu inaisha. Akasema, bana, sibaki dakika 10 mimi nitamalizia kesho, ngoja nilale. Nikamwambia basi poa. Upande zangu kitandani huyo nikajitupa nikajifunika kimya. Nikanyamaza zangu. Mdogo wetu hapo yeye anakoroma. Anakoroma, nikasema jamani mdogo wangu ana raha. Lakini sasa hivi ngoja asubiri tu kwa sababu tu hajaanza. Sasa hivi yuko form 1. Tayari ashaanza kujua lakini hajaanza, lakini lazima anaelewa mapenzi ni kitu gani. Lakini huyu ngoja tu naye kuna siku atakuja kuchanganyikiwa na mapenzi. Huyu wewe mwache tu alale kwa raha hivi wakati mimi nateseka na kuwaza mapenzi. Mwenzenu pale mimi machozi yananishuka pale, nimejifunika gubigubi, nimegeukia upande wa pili kabisa sitaki. Pachangu akaanza kuniambia eti Kea twin swini. Niambia bana tulia bana, mishoga yangu niache bana mimi nilale bana huko. Akaniambia wewe kwani umefanya nini? Kimetokea nini? Mbona unalia? Niache bana. Nikaa sitaki kumwambia kilichotokea. Nimwambie kwamba nimesikia, nimeenda dirishani kwa Zedi na nimesikia kinachoendelea. Si hata nicheka. Nikamwambia bana acha. Kalala zangu pale. Nikatulia. Mwenzenu nilikaa sijui usingizi ulinishika saa ngapi. Kila saa nilikuwa natamani nishuke tu niende nikasikilize kwamba bado wanafanya au vipi. Wanafanya au vipi. Lakini nitatokaje? Mzee Ndoga akizinduka hapo si ndo atanilabua makofi, atajua kabisa kwamba kuna mwanaume anamfuata huko nje. Mwisho ni bondwe niumizwe bure bila sababu zozote za msingi. Kisa mwanaume mwingine ninayetaka kumsikiliza haku. Basi mimi bwana, mimi nikanyamaza zangu pale. Nikatulia, usingizi ulinibeba saa ngapi asubuhi nikaamka. Nikaoga haraka pale. Piga mswaki nikatoka zangu pale nje tu kufanya fanya usafi. Huyo jamani, sasa nikamwona yule dada anatoka pale, ameshikana mkono pamoja na Zedi. Nyie, niliumia ujue. Wameshikana mkono. Zedi amevaa pensi na t-shirt, nguo nyepesi nyepesi zile za kulalia.
Yule dada akatupia nguo zake zote, kabadili. Kumbe alikuwa amebeba nguo zake za kubadilisha bwana. Kabadili juu mpaka chini. Kwenye ule mkoba wake kumbe kulikuwa na vitu pale. Kapiga mtoto kapendeza, harufu kubwa kweli inatokea pale. Nilisimama pale nikaacha kufanya usafi, nikawa naangalia. Nikamsindikiza, nikaona jinsi ambavyo wanavyotembea, hatua mbili wanasimama, hatua tatu wanasimama, kuonyesha kwamba yani wanatamani waendelee kuongea. Nikachukia, nikachukua ufagio mrefu ule, nikaanza kufagia kuelekezea kwao. Wakatoka pale mahali walipokuwa wakaelekea. Niliburuza kwa nguvu kule kusukuma mavumbi ya haraka pale. Ile sehemu ilikuwa imesakafiwa, lakini sasa kulikuwa na mavumbi fulani hivi. Si unajua vipindi vya upepo, mavumbi kana ya kuangua kwa nguvu ili mradi yatokee mavumbi pale. Sababu nataka niondoe yale mavumbi ili ndipo nideki deki ile sehemu za nje sasa nizimwagie maji. Na nilikuwa sina mpango huo, nia yangu ilikuwa ni kuwatia mavumbi tu ile dada aondoke. Timua vumbi, timua vumbi, timua vumbi, wakatoka kafika mpaka pale getini, basi wakaagana pale, yule dada akaondoka. Nikamuona sasa muda ule Zedi sasa anarudi. Nikasimama nikawa nimemtazama, eti anataka nipite aingie zake ndani. Kwanza ananisalimia kiufupi tu za asubuhi. Akaanza kutembea. Mungu wangu, mimi nilimshika kwenye shati mgongoni, nikamshika nikamwambia wewe. Akageuka akaniambia vipi? Nikamwambia unachofanya unaona kiko sahihi? Kitu gani kwani? Niwaambia vile na machozi yakaanza kutoka pale pale. Jamani, acha kabisa. Nilianza kulia pale, akawa ananitazama akaniambia shida nini? Bana msikilizaji, mambo yangu hayakuwa mazuri kwa kweli. Naomba tukutane katika sehemu ya tatu. Nikupashe mahabari ya mambo yalivyoendelea kati yangu mimi na Zedi. Sina la ziada katika sehemu ya pili. Bye bye.